Siku zote wanaotukanana ndio wanaopendana, ni maneno ya Dotto Magari, ambapo influencer Dotto Magari anasema kisaikolojia, mtu anayekuongelea kwa maneno makali au kukusema huyo ni anakupenda na anakuhitaji zaidi. Dotto Magari aliweza kujibu baada ya Malaika Cute kusema hawezi kutembea na Harmonize. Ndipo Dotto Magari ambapo ameweza kufunga kwa kudai kwamba kwenye dunia wanaotukanana ndio wanaopendana. Ukiona mtu anamwambia wengine maneno makali ujue anamhitaji. Kisaikolojia, kama leo tumewaona basi tufurahi, jambo la heri. Ambapo anasema kama leo hii tumeona wamepostiana basi tufurahi, jambo la heri. Anadai kwamba kama mimi ni mtu mzima siwezi kuongea chochote, wale bado ni watoto, waacheni waendelee kuiendesha dunia, lakini wajiendeshe wao. Sisi watu wazima hawawezi kutuendesha, tuna kazi zetu, maisha yetu, lakini tuna mambo yetu ya mitandaoni kufokafoka. Ndio maana huwa sitaki kujua mambo ya wasanii. Kama wamekubaliana, wamepostiana, tuseme kwa sisi Wazalamo tunasema Tawile. Aliweza kuzungumza Dotto Magari ambapo aliweza kutia maneno baada ya wawili hao kati ya Harmonize na Malaika Cute kuweza kupostiana kwenye mitandao ya kijamii, huku Malaika Cute akiwa anadai kwamba hataki kudeti na mwanaume, hataki kutembea na mwanaume kama Harmonize, hawezi kutembea naye, huku Harmonize akiwa amemposti, lakini Malaika Cute akiwa tayari ameshaposti wimbo wake wa Harmonize unajulikana You Better Go, ambapo wawili hao wameonekana kutokuweka wazi mambo yao hadharani. Lakini kwa mujibu wa Dotto Magari anadai kwamba mtu yeyote ambaye ukiona anakuzungumzia kwa maneno makali na anakusema vibaya, basi ujue anakuhitaji. Hata kisaikolojia inasema hilo kwamba mtu anayekufokea, anayekutukana, basi huyo anakuhitaji. Lakini kwa upande wake yeye amesema hawezi kuzungumzia masuala ya wasanii kwa kuwa wale bado ni watoto wadogo, lakini yeye ni mtu mzima na ana mambo yake mengine na ana maisha yake, ana kazi yake, hivyo wacha aendelee na mambo yake ya kwenye mitandao ambako anafokafoka huko. Aliweza kutia maneno hayo Dotto Magari influencer, ambapo aliweza kutia maneno hayo wakati kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Malaika Cute.